Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Nashukuru sana kwa kuwa nasi. Kama unaumwa, pole sana. I hope kwamba utapata kitu katika video hii ambacho kitakusaidia kupunguza karaha yako. Na siku ya leo tunajifunza au tunaangalia ufanye nini ukiumwa na mdudu. Mdudu yoyote tu, nini utakachokifanya ukiwa nyumbani, huko ndo tutakapoji. Watu wengi wanaumwa na wadudu na hawapati matatizo yoyote. Lakini baadhi ya wadudu wakikung'ata wanaweza kusababisha madhara. Mara nyingi eneo uliloumwa litavimba kuwa jekundu na lenye maumivu. Kwa matukio mengi itasababisha karaha tu, lakini sio hatari sana. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu wakiumwa na mdudu wanapata matatizo mwili mzima, na aina hii inahitaji kuonana na daktari kwa dharura ili kupata usaidizi. Inatokea kwa nadra, ila inatokea. Mtu anajikuta anashindwa kupumua na kutoa mkoroto kama mtu mwenye pumu vile, kuvimba mwili mzima au kutoka upele mwili mzima baada ya kuumwa na mdudu. Na mwingine, ila ni kwa nadra, ila wanaweza kupoteza fahamu kabisa kwa sababu ya mzio uliotokana na kuumwa na huyo mdudu. Sasa kama umewahi kukuta na moja ya matatizo haya baada ya kung'atwa na mdudu, ni muhimu uwahishwe haraka hospitalini. Kama sehemu uliyong'atwa imevimba sana au kidonda ni kikubwa sana, ni vizuri pia ukaongea na daktari. Mara nyingi watoto wanavimba zaidi sehemu walizong'atwa na wadudu kuliko watu wazima. Sasa mambo ya kufanya ukiwa nyumbani kama umeng'atwa na mdudu. Cha kwanza ni kuweka kitu cha baridi kwenye sehemu uliyoumwa na mdudu. Kitu cha baridi kama barafu au kinywaji baridi. Ukichelewa kuweka hiyo sehemu baridi iliyoumwa itavimba. Tumia dawa za kupunguza maumivu pia kama acetaminophen, ibuprofen. Hizi zitasaidia kukupunguzia karaha. Unaweza ukatumia dawa kama chlorpheniramine au diphenhydramine kupunguza mwasho, kwa sababu hizi dawa zinasaidia kupunguza mwasho. Kama unaona unavimba sana au kama maumivu hayapungui hata baada ya masaa 48 baada ya kung'atwa imepita, ni vizuri kuonana na daktari. Sasa kama ukiamua kuonana na daktari, ukifika kwa daktari atakuuliza aina ya mdudu aliyekuuma, atakuchunguza kuona madhara uliyoyapata. Kama mwili mzima umeathirika, atakuchoma sindano ya adrenaline. Kama unapata shida ya kupumua, utapatiwa usaidizi wa kupumua. Kama tatizo hili liko sehemu ile tu uliyoumwa pekee, atakuwa kuangalia kama ile sehemu uliyoumwa tishu zilizopo zimekufa, na kama zimekufa ataangalia kama itafaa kuzikata na kuziondoa. Kama unapata mzio mkali sana ukiumwa na mdudu, nunua EpiPen. Kwa EpiPen, hichi ni kifaa unachotembea nacho ili ukiumwa ukitumia kupunguza dalili zisiwe mbaya sana. Hii itasaidia na kukupa muda wa kufika hospitalini. Hizi EpiPen ni muhimu sana kwa mtu ambaye ana mzio mkali akiumwa na mdudu. Sijui ukajikuta kwamba unakosa msaada. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Ulikuwa na Dr. Mniko, ni msemaji wa afya hapa WikiElimu.
Megmet, kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.